Serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi TUMEKUSUDIA KULETA MAPINDUZI MAKUBWA ya kiuchumi na kimaendeleo ndani ya Zanzibar, lakini na ndani ya jimbo la Wingwi. Ili mambo haya yakamilike, lazima miundombinu ya barabara, ya maji, ya umeme hii lazima ikae sawa. Eneo la umeme tumefika hatua kubwa sana. Maji utaratibu unaendelea, lakini uwezeshaji wa vijana tumeanza na tutaendelea vizuri. CCM oyee! Tukiwawezesha vijana kwenye eneo la uwezeshaji, na mimi nataka niwahakikishie tutaongeza nguvu kwenye fedha za uwezeshaji ili vijana wetu wa Wingwi hapa na wao waendelee kunufaika. CCM oye! Hakuna sababu kwamba vijana wetu wasijiajiri wenyewe, na huu ndio mkakati wetu, na namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza vizuri mkakati wetu kwa vijana, na mimi nitaukazia huu, nitahakikisha vijana nyinyi wazalendo ambao mnajitoa kwa nchi yenu, mnajitoa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini mnajitoa kwa maslahi ya taifa letu, lazima tuwawezeshe muweze kupata shughuli ya kufanya. Na haya yote yako kwenye utekelezaji wa malengo ya Dr. Hussein Mwinyi. CCM oye! Dr. Mwinyi huyo. Nimeambiwa kwenye eneo la uchumi wa bluu, kwa sababu wana Wingwi ni wavuvi, yako maboti yako hapa yamekopeshwa na kazi inaendelea.